How can I say sorry? I'm not the one who caused the problem. I'm not sorry. I'm not sorry. It is not me who caused. How can I say sorry? Rape mwanamke moja, wanaume nane, tamagui nane nane. Sasa tunajuaje na tulimwacha hapo?
And then when I came across this comment, let me nitaiweka hapa. It was George saying, Uy George Waimani, I think logic and Christianity are like water and oil, because that comment doesn't sit right with me, because that's such an insensitive thing to say. Ati, he is proud of it. He is boasting. He's saying the woman, 8 men, and they left her there. Haya. Okay, aliokoka and then akakuja kwa Yesu, so he's forgiven for that thing. So it was erased kabisa. And what about the woman that was there for dead? I'm just saying, Christians, you need to do better. You need to do better. Time and time again, I always find reason enough to be like, this is why I left. This is why I left. Because you can't tell me that man still has a church. You can. I'm just, well, I'm really here. I'm trying to find something nice to say this. And there are a lot of comments trying to justify what he did. Oh, he's a changed man now. Maybe he did that. He's forgiven now. Oh, yeah. But anywho, this is just my opinion. Cancel Pastor Nganga.
Nganga ulichoma. Wacha tu tuseme ukweli, Nganga ulichoma. Kila mtu ako na kasirike kake na kuropoko, huwezi ambia hata mtu kwa sababu ukiongea utachoma. Hapa ulichoma, hata kama unachekeshaga hii kuchekesha. Mwanamke mmoja, mwanaume 8. Hii ilikataa micheko. Kila mtu ako na kasiri hapa. Hata kama unasema wanakuonea, Nganga ulichoma. Ulichoma.
Unaenda
Nimekuja kurant. Pastor Nganga sasa ashikwe. Pastor Nganga ndani. Sasa hizi Pastor Nganga kila mtu ako kwa kesi yake. Oh, somebody wakiwa wanaume 9, bla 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 bla.
Aliua
Mpaka sasa watu wako kwa parliament. Hey, hey, taxpayers money wasted. Watu wako kwa parliament, kina Esther Passaris wako kwa parliament wakicomplain kuhusu kitu Pastor Nganga alifanya 10 years ago.
10 years ago.
10 years ago. Shakahola ni miaka ngapi imeisha? Watu tulipata Mukuru. How long was that? Watu walipatikana Mukuru. Who was accountable? No one. They just find someone na wakamweka hapo, wakamvalisha blame. Shakahola, nani mpaka leo analipia makosa?
Kina alishikwa kwa watu.
Nani alishikwa? People died in Shakahola. Hakuna mtu anaongelelea hiyo. Sasa juu Pastor Nganga ametoka akasema something he did 10 years ago, maybe hata alishikwa na akalipia hiyo makosa. Ni watu wangapi wanakujanga wanasema mimi nilikuwa mwizi na nilikuwa mwizi wa bunduki, niliiba hapa na hapa? Wangapi wanakuja wanasema I did, kwa past yangu I did. So juu Pastor Nganga tu amemention mahali wakiwa wanaume 9. Sasa sahi kila mtu ako kwa kesi yake. Kila mtu ako kwa kesi ya Pastor Nganga. Kitu iko ni tusikue quick kujudge. Tusikue quick kujudge. Hiyo Esther Passaris anaenda parliament ku raise issue ya Pastor Nganga as if Kenya we don't have enough problems to address. Kenya we don't have problems to address. The only problem imebaki ni ya Neno Evangelism Center. Huyo sasa ndio mtu ananyima Kenya sleepless nights. Huyo ndio Every important thing itasimama kwa parliament and everywhere else. Pastor Nganga kwanza tumuongelele, tujue venye atashikwa, venye atafanywa, venye atafanywa. Kitu iko ni tafuteni na mfanye vitu zina matter na taxpayers money. Si kuenda kwa parliament kuongelea Pastor Nganga. We have problems. Watu wanakufa njaa huku nje.
Unemployment.
Unemployment huku nje imejaa.
Vitu zinapanda.
Vitu, chakula iko very high. Cost of living high. Hizo ndo vitu mnafaa mkuwa mnapeleka kwa parliament. Esther Passaris, shame on you. Hiyo si kitu ya kupeleka kwa parliament, hiyo si kitu ya kudiscuss. Alafu unaita big big people waende wafanye, what are they supposed to do? Ati Pastor Nganga alifanya 10 years ago. We scandals zako ni ngapi umelipia?
Sasa unaona vitu ya approve.
Sasa Pastor Nganga itaenda itangazwe kwa Citizen ya saa 1.
The world is cooked and these are the things that mimi na expect zi happen, kwa sababu spiritually uta realize that the Bible is talking about the end time and we are on the last days, na hizi ndo vitu zina expect zifanyike na tutaona mingi sana. So juzi ilikuwa Burale ndo mwenye alipatikana na story ya gayism, as in saa hii Nganga ako na kesi ya hiyo, sitaki kutaja hiyo word. So this is the tricky time and this is happening and the devil is very happy so that so many people will stop going to church. So many people will now have reasons to why not to go to church. And umesikia a certain lady hapo akisema that this is the reason that ilimfanya aache kwenda church, and he doesn't believe in religion and he doesn't believe in God. So guys, vitu zitaendelea kuboil up sana, and scriptures inasema that siku za mwisho, the last last days, hakutakuwa watu watatamani kwenda church but hakutakuwa na church, kwa sababu now what is happening, people will start turning against the church, and tuko na zile church za ukweli, but hii wave itafagiadi the true church, and after all this we know what will happen as a Christian. So guys, thank you very much for watching this video, and if you know you are new here, kindly don't hesitate to take your 2 or even 3 seconds and subscribe to our YouTube channel. And to our returning subscribers, thank you very much for always showing us support through either liking, commenting and even sharing some of our videos. So guys, bye bye, and let's wait for the next video.